Ya mwanaume kiuchumi, kibiashara, kielimu, kihuduma. Mwanamke, wanaume, kuna wanaume wanajua kutumia fedha rafu. Na hiyo kuna saa mwanamke anaweza akakoma sema hii hapana, tusitumie hii. Tufungue akaunti ambayo hakuna kutoa. Sasa hapo wewe mwanaume utakuwa na kiburi hapo tena. Kuna saa mwanaume ulioko hapa, mke wako akikushauri vitu vya msingi, kubali, acha kujiona kwamba wewe umesoma sana au unajua zaidi. Kiburi ni kujua zaidi, ni kuto kushaurika na ubabe mwingi ambao hauna maana. Mtu mwenye kiburi hashauriki, hafundishiki, haelimishiki. Kuna mwenye kiburi ambaye anaota ndoto nzuri. Kama unaota ndoto nzuri alafu unaona kiburi, aliyekuotesha ni mwenyewe. Mzee wa kiburi. Baba wa kiburi ni nani? Shetani. Ukiwa na kiburi, maono uliyoyaona ni ya uongo, hata kama yana ukweli ni ya uongo. Nini usiote sawa sawa na kiburi ulichonacho ili urekebike? Bwana Yesu asifiwe.